Tuko mitaa hii ya Kariakoo hapa kwenye duka moja kubwa kabisa. Tumekutana na mmoja kati ya wafanyakazi kwenye duka hili, atajieleza yeye ni nani na duka hili linaitwaje, na atatueleza hii bidhaa ni bidhaa gani na sokoni hii bidhaa ni shilingi ngapi. Watazamaji, unatazama Bukool Media sasa, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Richard Lupembe, ni mfanyakazi wa Mass Communication. Tuko hapa Kongo na Uhuru. Duka letu linadili na electronics kama mafriji, redio, TVs, electronics zote yani. Na leo nataka nionyeshe bidhaa ya friji FL. Hii ni display kwa ajili ya biashara, unaweza kuweka supermarket, unaweza kuweka dukani kwa ajili ya vile vitu tunavyoviweka ndani viweze kuonekana. Na friji hii inapatikana Mass Communication, brand ni ya Hisense. Pia tunauza kwa bei ya jumla na rejareja pia. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale ambao wanafanya biashara pia waje kununua na waweze kufanya biashara na wao pia. Kwa hiyo hii ni kubwa, lakini ipo nyingine ndogo yake ambayo ni ya mlango mmoja. Kama unavyoiona, ukiweka soda zako, ukiweka maji yako yanaonekana. Hii ni model ya FL 99 WC. Umeona eh? Price yetu sisi pale tumeweka milioni 3 na kitu, lakini kuna punguzo la 10% katika hiyo price ambayo utakaiona, kuna punguzo la 10%. Hii warranty yake ni miaka mitatu. Miaka mitatu, mwaka mmoja ni kwa ajili ya matengenezo ya kawaida na miaka miwili ni kwa ajili ya compressor yake. Kwa maana hiyo matengenezo kama ikiwa inasumbua ndani, lakini hatujawahi kupata changamoto kama hizo kwamba umemuuzia mteja kitu afu kikasumbua. Labda muda mrefu ametumia na nini, saa imemsumbua na warranty imeisha, bwana anahitaji kupata fundi, pia tuna uwezo wa kumsaidia kuliko kwenda kutafuta fundi mwingine ambaye ana experience ya kutengeneza kifaa kama hiki. Yeah.
Umesikia hiyo miaka 3 guarantee, na kama una shida baada ya miaka 3 unaweza kuja hapa kuwasiliana nao na kupata fundi ambaye anaweza kukusaidia katika matengenezo ya kifaa hiki. Unakaribishwa kuja kujipatia mali hii ambayo iko ya kutosha hapa, ama jumla ama rejareja, katika duka matata kabisa ila vifaa vya elektroniki la Max Communication.
Electronics. Leo nakuja kuzungumzia soundbar. Hizi ni music system ambazo ziko tofauti kabisa. Kama unavyoiona, utaona kuna pisi mbili tu, kuna pisi ya bass na pisi ya mid pamoja na tweeter. Hizo ni wireless. Hii ina uwezo wa watts 320. Sifa yake ya kwanza, wewe ambaye uko ndani ndio utasikia kelele, wa nje huwezi kumdisturb kelele zake. Yaani ukifungulia mziki, mziki unatoka ni ule ule ambao unasikia wewe ndani, lakini yule wa nje atasikia bezi peke yake. Hizi ni sound balance, tofauti na sound bar na nini, makelele, masabufa. Yaani hii kwa kipekee. Kuna watts 320, kuna watts 380, kuna watts 200 na kuna watts 200 kama 19 hivi. Ehe. Kwa hiyo inategemea na wewe unachukua size gani ya sound bar. Hii pia ni music system. Unavyoiona hiyo, unaweza ukatumia hata kwenye biashara, unaweza kutumia kwa nyumbani, popote pale. Ukiwa na labda house party nyumbani, una uwezo. Hii ina option ya kuweka gitaa, unaweza ukaweka mic, sawa, ukaitumia nyumbani kama kuna kibirthday, kuna kitu chochote kile. Lakini ni redio kama redio kawaida, ina option ya flash, ina option ya bluetooth, ina FM radio, sawa, ina watts karibuni 200 na kitu hivi, lakini na sound yake iko vizuri. Unajua kuna watts watu wanaweza wakakuandikia tu watts 1000 elfu ngapi, lakini ule mziki unaotoka alafu kaja kwa compare na watts 320 ukaona mbona ni the same tu, ile kule imeandikwa 1000 alafu huku ni 320. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo Hisense wamejitahidi kidogo kuweka uwazi kwenye masuala ya music system. Kwa hiyo unaweza kuandikia watts 1000 la ikawa sio watts 1000. Mass Communication Hisense ipo Kongo na Uhuru. Soundbar zetu ziko bei tofauti. Sisi tunaweza tukakuonyesha bei ya display kama 700,000 let's say, hiyo hapo 729,000. Si ndio? Lakini kukaa kuna punguzo pia ukapata chini ya hapo. Umeona? Kuna ambayo ipo inauzwa 500,000 hapo na kitu. Hiyo ni watts 200. Ukaja tukapiga mahesabu yetu na nini tukakupa pia kwa bei ya chini. Kwa maana hiyo tunawakaribisha wateja wetu wa mikoani, wa Dar es Salaam, wa wapi, wasiogope kuingia Mass Communication.
Ni bora ukapata kitu cha uhakika chenye ubora wa hali ya juu, pia na guarantee ya miaka 3 kwenye kila bidhaa ya Hisense. Tunawakaribisha sana.
Umesikia guarantee ya miaka 3 na unaweza kuja kufanya mazungumzo hapa Max Communication. Lakini watu wangetaka kujua nyinyi mnafanya mauzo tu ama mnafanya deliver pia?
Delivery tunayo.
Tunaona hapa kuna kitu bonge la kitu hii, sio inchi ngapi? Unaweza kuambia hivi vifaa vinapatikana ndani ya Max hapa Communication hapa Kongo na Uhuru, yani mambo kweli kweli. Hebu endelea na Bukoli hapa tukiwa na mfanyakazi mmojawapo wa duka hili akiendelea kukueleza vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa ndugu mtazamaji, ili uweze na wewe siku moja kufika hapa uweze kujichukulia kitu hiki na uweze kuweka pale nyumbani kwako ama kwenye biashara yako yoyote.
Hii ni Smart TV ya Hisense. Ina inchi 85. Ni A, model yake ni A7500. Hii TV ina application za kila aina ikiwemo YouTube, Netflix, Showmax pamoja na baadhi ya vingamuzi ambavyo viko humo ndani. TV hii unaweza kuitumia kama desktop, sawa. Unaweza ukaitumia kwenye sehemu za starehe, sehemu za kuonyeshea movies, yani popote pale, hata nyumbani unaweza kuiweka. Na ni TV ambayo iko slim kama unavyoiona. Max Communication tuna bidhaa tofauti tofauti na ni nzuri, zinavutia. TV ukiona kama hiyo unavyoiona hapo, unaweza ukasema TV gharama yake ni kubwa, si, lakini gharama yake sio kubwa sana, ni bei ambayo affordable kabisa.
Karibia dukani, njoo ufanye mazungumzo, discount ipo, uje upate kitu bomba kama hiki. Huwezi kupata mahala pengine popote zaidi kwenye duka ambalo la Hisense hapa Max Communication, ambapo viko vitu vinapatikana na wewe mwenyewe unajionea. Kwa hiyo karibu sana, wanakukaribisha sana ufike na ufanye mazungumzo nao.
Guarantee yetu sisi ni miaka 3. Hatupendi kuwa waongo, ni miaka 3. Guarantee inabeba matengenezo yote ya TV inaposumbua, lakini sio vunje kioo. Leo nitazungumzia washing machine. Kuna washing machine za design mbili, kuna automatic na kuna manual, na kuna size tofauti tofauti. Kuna kilo 14, kilo 16, kilo 9. Lakini katika hizo mashine zote specifications zinakuwa ni tofauti. Kuna moja ambayo inakuwa inafua na kusuuza. Kwenye kukausha haikaushi kabisa. Unaweka kwenye air dry inapuliza tu, ukienda kuweka kwenye jua inakuwa ni dakika chache au ndani ya lisaa nguo ishakauka. Utofauti wa manual na automatic kwamba automatic, I mean manual utafua upande mmoja, utasuuza upande mmoja. Ili uweze kusuuza nguo yako au kukausha, lazima utaleta upande wa pili kwenye air dry. Humu ndo kuna enda kuikausha. Haikaushi kabisa. Inakaushwa kwa unyevu unyevu tu. Kwa matumizi ya nyumbani inafaa. Ukiwa na sehemu ya biashara inafaa. Lakini mara nyingi sisi pia tunapenda kutoa ushauri kwa watu ambao wanakuja kununua mashine, wanauliza hii natumia wapi? Natumia labda nyumbani. Nyumbani, hii nyumbani inafaa. Au unataka kwa ajili ya biashara. Kwa ajili ya biashara tuna ambayo inafua na kukausha kabisa, ambazo hizi unazoziona hapa mbeleni, kama hii inafua na kusuuza na kukamua. Hii ni kilo 9. Kwa maana hiyo utaweka nguo zako, tukaita automatic kwa sababu ukiweka nguo ndani, sawa, utafua umo, utatoa maji, utasuuza umo, utatoa maji, itakamuliwa, imemaliza. Tofauti na ile utafua kule, utasuuza kule kule, utatoa huku, utaweka huku ili ikaushwe. Na pia hii specification yake ni vile vile, hii kilo 8. Hii na yenyewe ni vile vile, lakini hii imekuja na mfumo tofauti kidogo. Ina inverter, ina save energy, ina mfumo wa heater. Kwa mfano ukitaka maji ya moto, kusuguzia nguo zako maji ya moto, kwenye hii mashine unapata hivyo vitu kama hivyo. Na hizi zinakwenda kulingana na modeli. Sio kila tu mashine unaweza kusema ah, mimi nataka mashine ya kufulia, modeli. Kuna maana ukuta place hii na hii ni tofauti na ni modeli tofauti. Katika zote mashine hizi ni best, lakini ambayo inafua na kukausha ni hii hapa. Kwamba hii utafua, sawa, utasuuza, utakausha kabisa kabisa, nguo itatoka imekauka, kinachobakia ni kitendo kidogo tu cha kwenda kupiga pasi.
Hii pia na yenyewe ina mfumo wa heater, pia ina inverter kwamba inaweza kusave energy na nini, matumizi ya umeme kidogo. Yani kuna sehemu zingine matatizo ya umeme yanakuwa yanasumbua sumbua, ina uwezo wa kusurvive hiyo mashine.
Ina save umeme.
Ehe. Na kama unavyoiona pia muonekano wake uko hivyo. Hiyo ni ya kilo 10, kwamba utaweka nguo zisizidi kilo 10. Na hata kwenye kusuza pia zisizidi kilo 10, ili nguo itoke imefuliwa vizuri, imetakata kama kafua mtu. Lazima uweke nguo ambazo ndani hata ile mashine mzunguko wake kwa kuna space, zijichanganye vizuri. Kwa hiyo karibuni sana Mass Communication, tuna vifaa vizuri. Guarantee yetu kama kawaida miaka 3. Price zetu ni kawaida sana. Kawaida sana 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 sana. Tunawakaribisha sana wafanyabiashara wakubwa wa mikoani wa Dar es Salaam hapa, wote tunawakaribisha. Karibuni sana Mass Communication, sio sehemu ya kupotea. Barabara ya Uhuru tu kuna bango kubwa la Hisense limeandikwa Hisense Mass Communication.
Barabara ya Uhuru tu utakuta bango kubwa limeandikwa Hisense hapa Max Communication. Unapata hivi vitu na mazungumzo pia hapa yapo.
Hatudili na vitu vya Hisense tu peke yake. Pia kuna mashine hii, ni mashine inaitwa Smart Washing Machine. Kama unavyoiona hii ni automatic. Hii ni brand kutoka Samsung. Brand kutoka Samsung. Hii ni mashine ya kilo 21. Specification ya hii mashine kwamba una uwezo dada akawa yuko nyumbani, wewe uko kazini, ukamwambia tu dada weka nguo kwenye mashine, ukatumia application kuiruhusu hii mashine ifanye kazi. Kwa maana hiyo tuna vitu vizuri kutoka Samsung pamoja na Hisense. Mashine ukiona hii unaweza ukaiona kama ni ya kawaida, lakini nimekwambia tu wadada wengine hawawezi kutumia mashine. Wanaweza kulea tu mtoto, lakini dada weka nguo, wewe unaruhusu uko kazini. Pia mashine nyingine za Samsung, hii na hii specification zake sawa, lakini utofauti na kilo ndogo. Hii na kilo 12. Alafu hii ni ya kawaida, hii sio smart. Lakini katika Samsung wanakupa warranty wa miaka 10. Kuna mashine nyingine top loader, mashine ziko za design mbili, kuna front loader na top loader. Kwa maana inategemea na wewe unataka mashine ya design gani. Kuna wengine wanapenda za juu, kuna wengine wanapenda za chini. Kama unavyoiona, hiyo ni mashine kutoka Samsung. Hii ina kilo 11, kilo 11, lakini wanavyokuandikia kilo zile 11, sio wewe ndio uweke manguo kilo 11, hapana. Utatoa nguo nyingine ziko safi, nyingine hazijatakata. Kwa maana unatakiwa ubalance, kama ni kilo 11 basi weka kilo 9. Acha mbili kwa ajili ya ile nafasi ya ndani.
Space. Umesikia hii guarantee ni miaka 10. Kama umekuja kutazama ama umekuja kununua, mnunuaji, mazungumzo yapo na kifaa hapa utaondoka nacho. Ni wewe sasa kuchukua hatua tu pale unapohitaji kufika hapa kwenye duka hili kubwa kabisa la Max Communication hapa Hisense hapa, bango kubwa kabisa, na unaweza kushuka na daladala ama bodaboda ama ukaja kwa njia yoyote, kwa sababu liko barabarani kabisa linaonekana vizuri, ukaja kujipatia
Kuna freezer hiyo hapo kutoka Hisense. Hizi freezer ni kwa ajili ya biashara au unaweza kaweka nyumbani, yani vyovyote vile unavyotaka, kwa sababu hiyo ina option ya kuwa fridge na ina option ya kuwa freezer. Ina ujazo wa lita 198. Hii fridge unavyoiona, mtu anaweza akasema pale nimekuta freezer ya Hisense inauza bei hii. Hii unaweza kutumia, kwa mfano una vitu vya kugandisha ukaifanya igandishe. Kuna vitu vya kuto kugandisha, unacheza na paneli yake ile pale chini. Kwa hiyo unaiseti, je, nigandishe au nisigandishe? Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kuitumia wakati gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Freezer za design hii zipo za kutosha.
mzigo. Unaambiwa upo wa kutosha. Unaweza mzigo huu wa Hisense ambao ni kilo karibu 198 unaweza ukagandisha, ama kama hutaki kugandisha wewe kazi yako tu unabadili. Wewe ukifika tu hapa na mazungumzo kama kawaida. Kwanza ni wakarimu kweli kweli na wanapenda kuzungumza na wateja na wanawajali wateja. Kwa hiyo karibu kuja kuchukua mzigo wako hapa ndani ya Max Communication hapa Hisense hapa mtaa wa Uhuru, barabara ya Uhuru,
Uhuru, barabara ya Uhuru.
Kuna mambo mengine kama ACs zipo. Hizi AC ni brandi ya Hisense, ziko tofauti. AC zetu sisi tunapenda kumwambia, cha kwanza wewe ukija unataka kununua AC, si hatukuzie AC. Ndio tunataka hela, lakini lazima tujue AC unaenda kufunga wapi. Utupe measurement ya vipimo vya sehemu unakoenda kufunga, na sisi tunakushauri kulingana na hivyo vipimo vya chumba chako, tunakushauri chukua AC hii hapa. AC hii ina uwezo 1 2 3, itafaa kwenye chumba chako. Pia ziko za design mbili, kuna AC ya inverter na isiyokuwa na inverter. Mara nyingi wanasema yenye inverter ina save energy kwa 80%, ina save umeme kwa 80%. Kwa maana hiyo kama ile ya zamani ilikuwa inakula unit 4, hii itakula unit 2.5 labda. Na ziko kwa size tofauti, kuna BTU F9, BTU 12, 18 na 24 ambazo kama unavyoziona hapa, hizi ndogo ndogo hizi ndo F9, hapa kuna 12, 18, 24 ni hiyo kubwa. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kufunga wapi. Na pia tuna portable AC kwa wale ambao hawataki kutoboa toboa ukuta, ipo portable AC pale ambayo hiyo unaweza ni removable, ukaichukua ukapeleka chumbani au ukaweka sebleni. Hii ni AC kabisa. Maanake imekuwa sasa hivi tabia Kariakoo, watu wajanja wajanja wanauzia watu ya kula manini, wanajifanya hii AC sio na nini, lakini hii ni AC ina uwezo wa BTU 12. Kama unavyoiona hii, wewe kazi yako ni kupachika plug hiyo kuna umeme. Ukishaka kuna umeme hiyo, kuna kitu unapachika hapa kinatoka moja kwa moja kwenye dirisha. Installation yake kila kitu kipo kwenye box. Na haihitaji fundi, haihitaji nani nani aje kukurekebishia, lakini utapata maelekezo hapa hapa kutoka Mass Communication, watakuelekeza jinsi ya kufanya installation na gharama yake ni bei rahisi. Na pia tunawakaribisha sana watu wafanyabiashara wa jumla, kwa sababu sisi tuna bei za retail pamoja na world price. Ndio maana tunatoa option ya wafanyabiashara wakubwa na rejareja, kwamba rejareja ana price yake na kuna discount, na mfanyabiashara wa jumla ana price yake pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Umesikia kwamba hapa unaweza kupata vitu kwa rejareja na kwa jumla. Wote nyinyi mnakaribishwa ili kuja kuchukua mzigo unaoutaka hapa kwenye duka hili kubwa kabisa la Max Communication.
Mbele yetu tuna majiko brand mbili tofauti, kuna Euron na Euron. Hiyo ni jiko ya 5 plate za gas, chini ni umeme. Kama unavyoiona jiko, ukiweka jikoni inategemea vipimo vyake pale, fundi wako alivyokutengenezea unaenda kuifix vipi. Kwa hiyo jiko hiyo hapo kwa mama wanaopenda kubeki mikate na nini inawafaa. Kama unavyoiona inatumia gas plate 5, chini ni umeme. Pia kuna nyingine hapa, measurement zake ni 60 50 kwa 50, ambayo ina plate 3 za gesi, plate moja ya umeme, chini ina oven. Pia hiyo ni kampuni ya Euron. Jiko jingine ni kutoka Hisense, the best product in Tanzania. Hii jiko unavyoiona iko very strong, very very strong. Ni jiko ambayo ina plate 4 za gesi, chini na umeme. Hisense bado hatujapata product ya jiko ambayo inakuwa ina umeme, lakini kwa hapa Mass Communication tulizokuwa nazo ni hizi. Hiyo ni 60 kwa 60, chini ina oven. Kwa wale wamama wa nyumbani, wapishi wanaopenda kubeki mikate, keki, hiyo na inawafaa. Kwa hiyo tuna product mbili tofauti, tuna Euron pamoja na Hisense. Euron ni kampuni mpya kutoka Uturuki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waje wajionee bidhaa kutoka Uturuki na bidhaa kutoka Hisense, kuna South Africa pamoja na China.
Okay, hapa unaweza kupata vitu kutoka Uturuki hapa, Euro na Euron, lakini pia unaweza kupata vitu kutoka Hisense hapa South Africa au China. Jiko hili unaambiwa it is the best, alafu liko very strong. Ni wewe tu kuenda kuliweka hapo jikoni kwako ukaweza kulitumia. Ukiliona kabisa ni la kisasa kabisa. Juu huku ina plate 4 za gesi ambazo unaweza wewe kutumia bila wasiwasi. Dakika 2 tu ukawa umekula. Wewe Cha kufanya, karibu sana hapa Max Communication hapa mtaa wa Uhuru, uweze kujipatia jiko lako ile la plate 4 la gesi kutoka Hisense ama ukajipatia kutoka Uturuki pale Euro. Ah, bwana we. Yani wewe kaa mkao tu wakula, kazi yako wewe ni kutoka hapo ulipo mtazamaji wetu na kuja kuchukua kifaa ambacho unakitaka hapa au jiko unalolitaka.
Mbele yangu niko na friji H690 SS IDL. Hiyo ni model. Kwa wafanyabiashara ambao wanaelewa au mtu mwingine anajua model, ukimtajia hiyo tu anajua moja kwa moja nimekuja kwenye product kutoka Hisense. Mbele yangu nina control panel ambayo inaonyesha hii fridge jinsi ilivyo. Ina water dispenser, ina mfumo wa ice maker. Inaweza ikatoa cubes, inaweza ikatoa crushed, sawa, inaweza ikatoa na maji pia. Hapa hapa tukizungumzia cubes, mfano unataka umeweka kinywaji chako, let's say juisi, unataka upate madonge madonge ya barafu au chenga chenga za barafu, wewe una select tu hapa.
Q.
Na hiyo ni touch. Kama unavyoiona ndani iko hivi. Upande huu ni freezer, na hii ndo system yetu ya nini, ya ice cube pamoja na water dispenser, kila kitu kipo upande huu. Huku ni friji ya kawaida. Hiyo friji ni no frost, unavyoiona. Ukiweka kitu kinaganda chenyewe kama chenyewe, unakitoa, haina haja oh, leta mwiko tubandue. Ukiweka nyanya inakuwa nyanya nyanya kama nyanya, unainyanyua kama jiwe. Ni ndo maana no frost. Lakini kuna utofauti kati ya hizi friji kubwa na ndogo. Ndogo hawajakuwekea no frost, ila kuna model nyingine zimetoka ambazo zina no frost. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Hisense. Pia kuna nyingine hii hapa kama unavyoiona, milango minne, modeli yake ni H750 FSD. Unaona hii friji hiyo? Sasa hii friji ni ya kisasa zaidi na yenyewe ina no frost kama unavyoona. Unaweza kuoperate kwamba ifanye kama huna vitu vya kugandisha ikafanya kazi tu juu. Ina choice zone, control panel yake ile pale juu kama unavyoiona. Kwa pale ndo utachagua wewe kwamba sina vitu vya kugandisha, juu kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanye kazi, vipozwe. Nafanyaje? Unachagua pale juu kwamba ifanye kazi juu tu peke yake, au na vitu vichache vya kugandisha, basi upande mmoja isifanye kazi, upande mmoja ifanye kazi na juu ifanye kazi. Kutoka Hisense.
Mambo haya ni kutoka Hisense. Ukitaka kama juu chini hautaki kutumia huku, unaweza kuseti tu hapo ukatumia juu. Milango minne, kitu kipo bomba kabisa, unaweza kuja kujipatia.